Baadhi ya wafanyabiashara wa nyama katika machinjio ya Rwamishenye, manispaa ya Bukoba, wamelalamikia ubadhirifu wa fedha za umma wanaodai umefanywa na maofisa wa idara ya mifugo waliopewa jukumu la kutoza ushuru katika machinjio hayo. Maofisa hao wanadaiwa kutotoa stakabadhi kwa wafanyabiashara hao wanapolipia ushuru wa shilingi 4,500 kwa kila ng'ombe anayechinjwa. Junior Mwemezi anatufahamisha.
Wafanya biashara hao wamedai kuwa maofisa hao wamekuwa wakitoa stakabadhi chache na zinakuwa na pesa pungufu ukilinganisha na kiasi cha ushuru ambacho mfanyabiashara anakuwa amelipa kulingana na idadi ya ng'ombe anaokuwa ameingiza kwenye machinjio hiyo.
Kuhusu mapato ya serikali, mfano nina risiti hii, ni risiti ya serikali, lakini risiti hii ng'ombe mmoja huwa analipiwa shilingi 4,500. Hawa kwenye risiti kuna ng'ombe watano, lakini kwenye toto ya shillings inasomeka shilingi 9,000 badala ya shilingi 22,000 na kitu, na zipo risiti nyingi za namna hii.
Wakata wakaweka kwenye ndoo. Baadaye wanafikia hatua sisi tumeshaondoka machinjio, zinatufuata kwenye mabucha yetu, na mimi bucha yangu lilikuwemo.
Hata hivyo, malalamiko hayo ya wafanyabiashara yamepingwa vikali na maofisa wa idara ya mifugo mbele ya mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro aliyekutana na wafanyabiashara hao.
Mtu anapomaliza kulipa hela, ukimwambia subiri risiti, anaona kama unampotezea muda, lakini risiti tunatoa na baadhi risiti wanachukua na nyingine zipo.
Risiti walizosema hizi risiti huwezi ukazitambua kwa kuleta lindo. Umesema kuna risiti hawazichukuagi. Mimi risiti walizonipa, walinipa risiti kama za shilingi, kama ni nyingi za shilingi 100,000 na kitu. Umemsikia mkurugenzi anasema nani, mkuu wa idara anasema. Wakati mimi risiti za kwangu kwa rekodi zangu ninadai risiti za 600,000, wameniletea risiti za laki kama na 30.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro amemwagiza mkaguzi wa ndani wa manispaa ya Bukoba afanye ukaguzi juu ya malalamiko yaliyotolewa na wafanyabiashara hao na kuwataka wafanyabiashara kudai stakabadhi pindi wanapotoa fedha.
Kwa sasa hivi sijapata evidence ya kuwafanya hawa kwamba watoe risiti, kwa sababu wamekuja na rundo la risiti hapa ambalo watu hawachukui. Wote tumeshuhudia. Isipokuwa msisitizo wangu hapa sasa, wewe mkuu wa idara na watu wako, hakikisheni kila shughuli ambayo inalipiwa hapa ambayo ni fedha ya umma inatakiwa kuingia kwenye mfuko wa umma, lazima risiti.
Licha ya changamoto hii ya stakabadhi kujitokeza katika machinjio hii, bado ipo changamoto ya udogo wa eneo la kutunzia mifugo katika machinjio ya Rwamishenye. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.